Na kamishna wa mkoa wa Pwani George Natembeya amekabidhi rasmi wadhifa wake kama kamishna wa kaunti ya Narok kwa Samuel Kimiti baada yake kupandishwa cheo.
Kwa hotuba aliyoitoa, Natembeya alisema kuwa atafanya kazi kwa karibu na kamishna huyu mgeni ili kuhakikisha kuwa bado kaunti ya Narok ina usalama.
Niko na hakika kwamba mwenzangu ambaye anakuja, Bwana Samuel Kimiti, ambaye atakuwa county commissioner wa Narok, ametoka upande wa Nandi pia ambaye amekuwa county commissioner. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na uzoefu mrefu. Amekuwa Nyandarua, amekuwa Kitui. Ni kazi ambayo ameifanya na yale mambo ambayo yako hapa, mambo mengi ya mambo ya mazingira, mambo ya usalama, mambo ya bunduki haramu, mambo ya ukeketaji wa watoto, so many other issues. Mimi niko na hakika kwamba ile kazi ambayo tumeanza ataiendesha na afaulu.
Vilevile aliwahakikishia wakazi wa kaunti ya Narok ya kuwa Kimiti yuko tayari kuwafanyia kazi, akiwarai wasihofie kufanya kazi pamoja naye.
Ningependa tu kuwasihi wakazi wa Narok, viongozi wa Narok wampatie Bwana Kimiti ile cooperation ile ambayo anahitaji ili aweze kufanya kazi. Maana wakati mwingine usipopewa support.
Tukielekea katika kaunti ya Kajiado, wakaazi wanalalamikia kile wanachokitaja kama kudhulumiwa na wanyamapori ambao wametoweka kutoka kwa mbuga ya wanyama ya Amboseli.
Hao wanyama wanaletea shida sana na hatuna usaidizi wowote tunayopata hapa. Sasa ndio hao wanatuingilia mpaka wanatufuatia hata kwa mashamba, watu hawalali, watu wanashughulika, wanapoteza mali zao na hawapati faida yoyote. Na hao wanyama vile wanatusumbua, hakuna mtu wowote anapata faida na wao.
Ndovu yenyu nakuja kusumbua sisi. Na siku ile kama mtu naua na ndovu, mimi serikali hakuna mashughuli ya mtu, yuko mashughuli ya ndovu. Kwa nini nafanya namna hiyo? Siku ingine sisi nashukua maandamano, sisi naenda mpaka Bisil, nyinyi natoa rongo bado wana siku ile nyinyi mpaka leo. Saa ile mtoto na mwalimu namwambia amka saa 12, na mimi nashika mtoto wangu mkononi napeleka shule na shauri ya ndovu.
Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mary M. Muturi.